Mfalme Charles wa tatu wa Uingereza na mkewe Malkia Camilla walizuru bustani ya Uhuru ambako kumbukumbu za makovu ya ukoloni zimehifadhiwa. Wageni hao walipata kutambua historia kamili ya ukombozi na uhuru wa Kenya kutoka kwa utawala wa Uingereza, huku Mfalme Charles wa tatu akitoa heshima zake kwa waliopigania uhuru katika eneo la makaburi ya mashujaa.
Ziara ya Mfalme Charles wa tatu na Malkia Camilla ilijaa kumbukumbu za vita dhidi ya utawala wa mkoloni wa Uingereza takriban miaka 60 iliyopita kabla ya nchi kupata uhuru. Punde tu wawili hao walipowasili katika bustani ya Uhuru Gardens, walipokelewa na Rais William Ruto na Mama Rachel Ruto. Ala za muziki zikihanikiza wimbo wa taifa wa Uingereza na wa Kenya katika bustani hiyo. Mfalme Charles akielekezwa na Rais William Ruto kuzindua rasmi tofali la kuashiria ziara yake katika bustani hiyo. Mfalme Charles wa tatu alichukua muda kutafakari kwa undani dhuluma na mateso zilizokumba Wakenya waliopigania uhuru na ukombozi wa taifa. Na kisha akaweka shada la maua kwenye kaburi kama ishara ya heshima kwa mashujaa waliopigania uhuru licha ya kukosa kutambulika. Rais William Ruto vilevile akitoa heshima zake kwa kuwekelea shada la maua kwenye kaburi la mashujaa waliopigania uhuru. Kisha Mfalme Charles wa tatu alielekezwa kwenye makavazi ya uhuru yaliyosheheni kumbukumbu za miaka 8 ya vita dhidi ya utawala wa mkoloni kutoka Uingereza ambavyo vilianza mwaka 1952 hadi mwaka 1960. Aidha, ni katika bustani hii ambapo bendera ya mkoloni kutoka Uingereza iliteremshwa na bendera ya Kenya kupeperushwa juu kwa mara ya kwanza, huku wimbo wa taifa ukiimbwa kwa mara ya kwanza kuashiria ukombozi na uhuru wa taifa la Kenya. Mfalme Charles wa tatu akijionea wazi baadhi ya picha na majina ya mashujaa waliokuwa kwenye mstari wa mbele wa kupigania uhuru na ukombozi wa Kenya, wakiwemo Dedan Kimathi na Mekatilili wa Menza. Mfalme Charles wa tatu akionyeshwa wazi eneo lililokuwa kambi ambayo ilikuwa gereza ambako takriban Wakenya 10,000 waliopinga utawala wa mkoloni walizuiliwa. Handaki hii yenye urefu wa mita 72 ikiashiria safari ndefu ya kupata ukombozi na uhuru kutoka kwa mkoloni wa Uingereza. Swali linalosalia mioyoni mwa Wakenya likiwa iwapo Mfalme Charles wa tatu ataomba msamaha na kufidia familia zilizoathirika na utawala wa mkoloni. Eneo hili litasalia kuwa la muhimu mno hasa kwa taifa la Kenya ambalo litakuwa linaidhinisha miaka 60 tangu kupata uhuru, wakati wa Kenya watakaposherehekea mwezi ujao tarehe 12. Seth Olale, Runinga ya Citizen, Nairobi.